Kuna watu wao hupenda maswahaba na hutetea sana maswahaba, lakini hawapendi Ahlul Bait, na nitawapa dalili kwa ufupi ya kwamba hawapendi Ahlul Bait. Wasiopenda Ahlul Bait kuna dalili nyingi, lakini nawapa sura hii ndogo. Kuna hadithi mbili hizi. Mtume aliposema nimewachia vitu viwili, ambayo twaisikia sana kwenye mimbari, twaisikia sana kwa mashekhe, twaisikia sana kwa wanadai kupenda masahaba, kitabu Allahi wa sunnati. Hujasikia nyingine hata siku moja, ni kitabu Allahi wa sunnati tu, kitabu Allahi wa sunnati. Hadithi hii tumesoma katika baadhi ya maraji ya kihadithi, takharijul ahadith, wamesema kitabu Allahi wa sunnati ni riwayatun dhaifatun. Kitabu Allahi wa sunnati ni riwaya ambayo kwamba ni dhaifu, na kwa bahati waliosema kwamba ni dhaifu wakatoa na shawahid, kwa sababu katika riwaya yake hii ndani kuna watu wawili hawa, Abu Uwaisin wa ibnuhu au ibnu Abi Uwaisin wa abuhu. Katika sanadi yake ukisoma utapambana na hawa watu wawili, wa Abu Uwaisin wa ibnuhu kullu minhuma dhaif, na kila mmoja katika hawa ni dhaifu, na alothubutisha udhaifu wake ni wanawazuoni wengi, akiwemo alimamu Yahya ibn Ma'in ambaye ni jabalun katika ilmu aljarh wa ta'dil. Alimamu Yahya ibn Ma'in amethubutisha kwamba ndani ya sanadi hii kuna watu wawili hawa, Abu Uwaisin wa ibnuhu, wa kilahuma dhaif, na kila mmoja katika wao ni dhaifu. Ndio yule mwandishi mmoja Hasan bin Ali As-Saggaf akasema, wasanadun fihi hadhani rajulani la yasihhu hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Sanadi ambayo kwamba nani kuna watu wawili hawa haisihi mpaka ngamia kama ataweza kuingia kwenye tundu ya sindano. Lakini hadithi hii tuisikia mpaka sisi tumezoea, wana haina mushkili, kumbe ina tatizo. Lakini bilmuqabil kuna hadithi nyingine ambayo amepokea Alimamu Muslim radhiyallahu ta'ala anhu ardah, kuzungumzia Mtume, ya ayuha nas innama ana bashar yushiku an yati rasulu rabbi faujib, mimi ni mwanadamu naweza kujiliwa ni mjumbe wa Mola wangu, naye ni malakul mauti, nikamjibu, na mimi nitawaachia vitu viwili, kitab Allah, nitawaachia Qur'ani. Akahimiza Mtume kwenye Qur'ani, akasisitiza kwenye Qur'ani, kisha akasema wa ahli baiti udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah ثلاث مرات. والحديث في صحيح الإمام مسلم. Mtume alipotaja ahlul bait akakariri udhakirukum Allah fi ahli bait. Nawakumbusha jamani, nawakumbusha kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhana, ahlul baiti wangu muangalie kwa uzuri, ahlul baiti mwape heshima. Mtume akaikariri hadithi katika sahih al-Imam Muslim. Sasa mbona hawa watu hatuwasikii hata siku moja wakaitaja na hii ambayo kwamba ni sahihi? Mathalan tujalie kitabu Allahi wa sunnati pia ni sahihi, lakini sitojua katika ilmu al-mustalah kuna maratibu sahih na ni 7 maratib. Hadithi sahihi zina maratib. Sasa lau hii itakuwa ni sahihi, haiwezi kupambana na hii, sababu hii haiko kwa Bukhari wala kwa Muslim. Lau itakuwa ni sahihi, tukipingana na ule aliyosema ni dhaifu, kitabu Allahi wa sunnati haiwezi kupambana na hii wa ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Sasa mbona hata siku moja hawa hatujawasikia kuitaja hadithi, wanavita na nani? Kwa hiyo nafikiri umenikubali sasa kwamba kuna watu hupenda masahaba hawapendi nini? Ahlu baiti Rasulillah. Na dalili ni hiyo, bali utaona wewe katika alwaqi ambao kwamba nuaishu wao, kila jambo la ahlul baiti lazima wapingane nalo tu. Maulidi yapingwa kwa sababu ni nini? Lakini kuna mingine yafanywa nayo ni bid'a, wakati mtume hakuwako, lakini hufanywa. Fanywa makongamano, kukafanywa yale si bid'a, bid'a ni maulidi tu, kwa sababu kuna ahlul bait. Kula la ahlul baiti wao lazima walipinge. Kwa hiyo wapenda masahaba hawapendi ahlul bait. Hii katika aqida ahli sunna wal jamaa bado hujakaa sawa sawa. Kwa Kwa hiyo katika aqida ya ahli sunna wal jamaa ni kuwapenda masahaba na kuwapenda ahlul bait, tena kuwapenda ahlul bait kama inavyotakikanwa.